Ladies and gentlemen, leo ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2019. Jana ilikuwa ni siku amazing sana na mbaya kwa Esco.
Kweli kweli. Kabisa.
Unaendeleaje sasa hivi mdogo wangu?
Yeah, kidogo afadhali.
Kidogo afadhali eh?
Nilihisi dengue. Naona da.
Maki inatishia sana watu wa amani.
Yeah.
Yeah.
Chris, tulikuwa pamoja jana usiku wakati ambapo Taifa Stars na Harambee Stars zinacheza, lakini bahati mbaya mimi nilishindwa kuhimili pressure iliyokuwepo, nikaamua kusema endeleeni nalo hilo limechi lenu.
Kabisa. Unajua ilifika time tulikata matumaini, lakini tukawa na imani pengine mambo yatabadilika, lakini bahati mbaya tena matokeo ndio yakawa kama yalivyokuwa.
Yeah. Wanasema ilikuwa ni crush of the underdogs. Yani ni wale wa timu ambazo zinachukuliwa poa katika michuano hii zimekutana, lakini trust me, kuja kutokea mechi kali kama ya jana sijui lini.
Underdogs. Yeah. Kabisa. Kwenye michuano hiyo haiwezi kuja kutokea. Na nilikuwa naongea jana na tulikuwa na baadhi ya watu ambao tulikuwa tunatazama mpira pale, nikaambia hii ni game ambayo mpaka michuano inaisha haitakuja kujirudia. Hakutatokea timu zitacheza mpira mkubwa kama uliocheza siku ya jana.
Yeah. Bonge moja la mechi.
Kabisa.
Nikupiga nikupige.
Kabisa.
I see, ilikuwa ni pressure. Yani ni mchezo ambao ulikuwa hauna uhakika nani ambaye atashinda,
Yeah.
Yeah.
kwa sababu unaona jinsi magoli yalivyokuwa wanafanyaje, unaona eh?
Na anasema raha ya mpira magoli. Unaona jana watu wamefungana, ndio ile ilikuwa inaleta utamu wa mpira, unajua?
Sana sana sana.
Yeah.
Nadhani Taifa Stars wamekufa kiume jana, au sio?
Kabisa.
Na hongera sana kwa Harambee Stars kwa ushindi wa jana. Mchezo ulikuwa mzuri sana na timu zote mbili zimeonyesha mchezo mzuri sana kwa kweli, na big up sana kwa wote waliofunga by the way.
Yeah. Yeah.
Taifa Stars wafungaji alikuwa Msuva na Sama, alafu
Msuva na Samatta.
Kamata.
Kenya Olunga alipiga mawili
Kuna anaitwa nani? Olunga mawili na mawili nafikiri.
Olunga wapi?
Alafu Olunga Mkenya wewe mzee.
Mkenya. Yeah.
Anacheza nje.
Kuna ile goli la kusawazisha lilikuwepo la kwanza, bonge moja la goli.
Lile la kwanza lilipigwa acrobatic ile.
Tena.
Kulikuwa kuna magoli ya kifundi sana jana.
Walituua magoli yao sio mchezo ise.
Yeah. Lakini pia goli la Samatta lilikuwa hatari
Ise.
Acrobatic.
Yeah, hatari sana, yeah.
sana.
Kama kashasha.
Hatari.
Mchezo ulikuwa mzuri sana kwa kweli, na inatoa hope kwamba hizi timu ambazo sisi wanatuita underdogs, kwa maana ya timu za East Africa, hasa Kenya na Tanzania, kwa sababu zilishindwa katika michezo yao ya kwanza, imeonyesha kwamba sio timu za kuchezea.
Yeah. Yeah.
Yaani mpira upo jamani, au sio?
Kabisa. True. Yeah.
Kenya na Tanzania mpira upo kabisa.
Kabisa.
Sasa kinachosubiriwa ni katika mechi zijazo sasa, Taifa Stars na Algeria, alafu Kenya na Senegal ambao wao wamejeruhiwa pia jana.
Algeria. Kenya na Senegal. Yeah. Senegal wamefungwa jana.
Itakuwa hatari sana.
Ah.
Yeah.
Wamefungwa jana Senegal. Kwa hiyo Kenya ana nafasi kubwa
Na Warabu.
Yeah.
sana, yeah.
Waarabu wako vizuri.
Yeah, Kenya ana
Unaona?
Aisee.
nafasi kubwa sana ya kupita.
Yeah.
Anaweza akapita.
Wapi?
Ana nafasi kubwa kama akiwafunga wale Senegal anaenda
Yeah.
Yani Kenya, yes.
Kenya. Yeah. Yeah.
Tuwaombee by the way.
Yeah, by the way, hatuombei njaa kwa sababu mmetufunga, yeah.
Yeah. Tusiwaombee njaa bwana. Sisi sio watu wa hivyo.
Sisi ndio tunajiandaa kurudi kwetu.
Japo wanatutesa sana kwenye mitandao.
Tumebaki kuwa mashabiki tunawashangilia wao sasa hivi, eh.
Yeah, mimi kwa kweli honestly napenda Kenya waweze kushinda katika
Yeah.
Yeah, kabisa.
michuano ijayo. At least tuwe tuna mwakilishi kutoka upande huu.
Yeah.
Of course tuna Uganda ambayo inafanya vizuri by the way.
Yeah. Yeah.
Wenyewe vipi, wana nafasi naona.
No, nimeona juzi wamedraw na Zimbabwe.
Lakini mechi ya kwanza walishinda.
Yeah.
Ya kwanza walishinda, yes, bado wana nafasi.
Yeah, kwa hiyo wana
Nafasi wanayo.
So,
Ako vizuri,
nafasi.
wana nafasi nzuri sana tena.
Uganda ako vizuri.
Unaona? Sasa imagine East Africa tukiwa na timu
Yeah.
Yeah,
mbili.
Timu mbili, yeah.
kabisa.
Maana yake tutatisha zaidi.
Kabisa.
Au sio? So mtandaoni mambo yanakwendaje? Naona Eric Omondi anasemaje? Alisema aliomba ruhusa yao, ridhaa yao.
Yeah. Yeah.
Yeah, ongee.
Atie yale zile chokochoko alizokuwa anazifanya siku ya jana.
Azungumze yani.
By the way, naweza kusema watu wengi sana wamenyong'onyea, especially waliokuwa na battle na Eric Omondi kama Idris na wengine ambao walikuwa wanajaribu kumshambulia Eric Omondi.
Nataka nisome message ya Idris Sultan.
Yeah.
Amekuwa mpole, ambaye by the way jana usiku wakati mechi inakaribia kucheza alifanya parody ya wimbo wa Sauti Sol, au sio?
Yeah. Sauti Sol. Yeah.
Ambao mimi nilikuwa surprise kuona sawa kuna autotune lakini na kuna kasauti fulani anako.
Yeah.
So ameweka post hii yenye maneno ya meupe Taifa Stars pamoja na bendera ya Tanzania na kuandika, Dear Taifa Stars, naomba nitangulize kabisa shukrani nyingi sana kwenu. Najua kiasi gani mmeumia na matokeo ya jana, ila naomba niwarudishe kukumbuka kuwa mmetufikisha mbali sana mkilinganisha na miaka ya nyuma. Nitamuona mpuuzi sana atakayewalaumu leo hii mmetupa ugali bila mchuzi kwa kusahau kwake kuwa hatutakuwa hata na huo ugali miaka iliyopita. You did great, you did great, you did great. We love you sana na tutawapokea na shangwe kama tumechukua kombe vile. Mmetuonesha ni jinsi gani mnataka Huu ushindi na siwezi kama kujaji matokeo. Nitajaji jitihada, na kwa jitihada tulizoona ni tosha kusema mmetupa heshima. Asanteni sana. Shangwe pale pale. Kitu utawafanya next time wataomba mpira uwe 50 minutes. Siongelei siasa, ila mkuu wa mkoa kwa siasa pembeni umesimama sana kwenye kulitia mzuka na kazi yako tumeiona. Tunasema asante sana na umemwakilisha rais wetu zaidi ya ulivyotakiwa. Alitakiwa aende huko waziri wa michezo tu, ila umelibeba na likakufiti. Mungu amebariki Tanzania. Wa Kenya ni peni lisana kuja. Yamekuwa hayo tena.
Atengeneza nyingine, atengeneza nyingine.
So Eric Omondi by the way ali post hicho ambacho tumesema tutakisema, na inaonyesha kwamba kama Idris akimchokoza basi atakiposti hicho ambacho anataka kama kutu.
Yeah.
Okay, by the way aliweka hii picha ya Mheshimiwa Rais akiwa kama amesikitishwa hivi na kuandika ni kama ina maneno, mimi tatizo langu Omondi, Eric Omondi, kufungwa sio issue, issue ni Eric Omondi.
Yeah.
Alafu akaandika, my fellow Kenyans, I seek your advice. I will do as you say. Je, ni waongeleshe ama ni wasamehe? Unaona comments nyingi sana by the way kutoka kwa watu mbalimbali ambao wengine wanamsihi kwamba wahurumie, lakini alikuja kuweka nyingine tena.
Bwana. Yeah.
Hii inamhusu yeye zaidi nadhani, kwamba ameonyesha comedy ya hali ya juu sana.
Yeah.
Kabisa.
By the way, jana wakati tunaangalia Diamond uliona alivyokuwa na, lakini bwana sisi tunashangilia haraka sana bwana.
Na Tanasha.
Ilikuwa
Wote walimaliza mpira mapema wakati haujaisha.
mapema sana kutamba.
Yeah, kabisa.
Sema mpira ndio uko hivyo.
Lakini ndo najua ndo raha ya mpira.
Yaani huwezi kujizuia.
Yeah, ndo raha ya mpira.
Ukishinda lazima ushangilie.
Kabisa.
Sasa hiyo imemtokea puani Diamond kwa sababu alimtesa sana Tanasha katika ile
Mwanzoni mwa mpira.
Yeah.
before half time, sio?
Yeah, lakini nimependa ukiangalia Tanasha alikuwa na imani kabisa. Wamefungwa lakini anakuambia still we got this.
Yes.
Unajua zile.
Hata mimi nilikuwa naona by the way kwamba ngoma bado mbichi.
Yeah.
Sasa ameweka Diamond maneno akisema, yani chumba chote nakiona kama jela leo, ila haina noma, najua nitalipizia wapi. Unaona eh?
Yeah.
Mbosso naona amesema hapa, ingekuwa enzi zangu za Mbagala ningekuja kuomba kupiga ingekuwa enzi zangu za Mbagala ningekuja kuomba nini hiyo chabo ili nijue unalipigania taifa au unadalilisha.
Chabo, chabo. Chabo.
Sio kesi, acha nikutakie kazi njema Tanzania nzima, tunakutegemea wewe leo huko, usituangushe Simba. Tanasha akawa ameweka hiyo emoji za kucheka kama za shetani hivi na love. Kwa hiyo alichomaanisha ni mechi ya
Yeah. Mechi tena, unajua wana mechi zao zile mechi za ugenini.
Mambo yako au sio?
Esco. Sema ndugu yangu, vipi? Mmenyong'onyea sana. Yaani wewe bado una mawazo ndugu yangu.
Hamna, hamna. Unajua ukichanganya kipigo cha jana umeona na hii dengue hapa. Sio dengue, of course ni kichwa tu cha kawaida. Lakini kikweli ni mechi ambayo imetumiza wengi kwa sababu ukiangalia juzi matambo mtandaoni ya kina nani yule Diamond, kina Minali, Idris, watu kibao walikuwa tukiwazingua Kenya na tuliwashinda.
Yeah.
Yaani kwenye mtandao tu tuliwashinda, lakini leo tupo kimya. Kuna wengine wanasema kwamba iliyofungwa sio Tanzania, ni chama fulani.
No, tumefungwa bana. Soka haina siasa, haina nini.
Yeah, nimefungwa. Lakini nimependa, unajua wabongo wako positive sana. Yaani tumefungwa lakini bado watu wakaigeuza shilingi kutafuta tu upande fulani wajizungumzia vizuri.
Hawakosi cha kuongea.
Kwa mfano nimeona mwingine anasema bwana si nchi yetu ya viwanda, kwa hiyo kingeungua kiwanda tungelia sana. Ila tumefungwa, it's not a big deal.
Okay.
By the way, ni hizo ni jokes ambazo zinaendelea mtandaoni.
Yeah.
Yeah.
Sema huyo Omondi huyo atatuua.
I say. Sema kwa ukweli kabisa, Eric Omondi ni bonge moja la comedian.
Kabisa.
Kuanzia kwenye ile alivyomteka Tanasha. Sasa ile amerekodi saa ngapi?
Yeah. I say mwenye nahisi aliiandaa jana baada ya Idris kuanza kumletea yale mambo yale.
Before
Kwa sababu
kwa nataka kuniambia Tanasha amekuja jana jioni ama
inawezekana ameingia jana jioni. Yeah.
Yaani ilipangwa hiyo.
Kwa sababu ile imerushwa mchana. Sasa Kenya tunajua masaa mawili tu hapo.
Leo by the way si ni Ijumaa, sio?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi huwa anakuja weekday, weekends. Kwa hiyo pengine labda jana ilianza mapema, ila Alhamisi labda leo ana majukumu akaja mapema, lakini ile kumpata yani Tanasha na kumshikilia vile na kuonesha ile acting ile, Eric katisha kinoma.
Yeah. Yeah. Itakuwa mchana. Itakuwa mchana ilikuwa.
Na jinsi anavyokachibu Dangote, Simba, si Simba
Alipania huyu jamaa.
Wewe Simba umeloa, Simba gani au Simba uliyeloa?
kula nini? Eti pigia Samatta wakisogea. Yani Eric jamaa kwa kweli halazimishi kuchekesha.
Yeah, sure.
Yeah, iko hivyo. Hafosi.
Yeah.
Yaani ipo kabisa asili.
Na ndio comedian pekee wa Kenya ambaye amekuwa ameconnect vizuri sana na Tanzania kwa
Yeah. Yeah.
Yeah.
sababu anajua sana kucheza na sie.
Kabisa.
Na unaona jinsi ambavyo aliweza kutengeneza ile parody ya Kanyaga mapema.
Mapema sana, yeah.
Yeah, kabisa.
Kabisa.
Alivyo faster jamaa.
Yeah.
Alijua kabisa kwamba pengine wanashinda. Alijiandaa kwamba ikitokea wameshinda.
Anasema mbali na hapo ni ubunifu. Unaweza kaangalia ameandika mashairi kwa muda gani kuweza
Yeah, kweli.
Yeah.
kuitengeneza hii parody ikakamilika. Na wimbo umetoka ni kama umetoka masaa machache na alishaanza kuandaa na ameshoot na video na ameipeleka YouTube.
Hatari sana. Lakini
Unaweza kaona hiyo.
Kabisa.
pia big shout out sana kwa Idris Sultan,
Ai, ametisha
Yeah.
ametubeba kwa sababu kama asingekuwa yeye nani ambaye angeweza kutuwakilisha vizuri?
kabisa. Amna.
Sababu ukiangalia kama ile video ya Sauti Sol, ile parody aliyoifanya, gharama zimetumika pale.
Kabisa. Yeah.
Yani unaona jinsi ambavyo watu wako serious kwa ajili ya tu ya kuchekesha watu. Lakini pia nimependa jinsi reaction ilivyokuwa ya Kenya na Tanzania katika kutengeneza upinzani katika mfumo wa comedy zaidi, kwa
Yeah.
Yeah.
sababu unajua tension ilikuwepo tayari kuanzia kwa Jagwa, ile kauli yake na mambo kama
Yeah. Yeah,
Yeah, kabisa.
hayo, na unaona comedians wameweza kucheza role yao nzuri sana ya kulainisha na kuonekana kama ni
Wameituliza yani.
Yeah.
kitu cha kawaida tu.
Kitu cha kawaida.
Kawaida.
Mwisho wa siku sisi ni majirani na tunaweza tukaendelea kucheka.
Wameituliza.
True.
So
I hope Ben Pol naye atakuwa ameosha gari leo. Maanake si wamebeti jana. Jana walibeti, nahisi atakuwa alibeti game, nafikiria hivyo.
walibeti.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea kwa Ben Pol ndugu yetu leo.
Okay. Yeah.
Kwa sababu Annalisa alikuwa
Uzuri
Leo.
amempania sana.
wako open, so watashare na sisi,
Yeah.
Yeah.
au sio?
Nice.
Sasa tuachie pia wana Essence, wewe una mtazamo gani kuhusiana na mechi hii? Wakenya jamani, vipi, mnasemaje kuhusiana na mechi ya jana? Hongereni sana, lakini pia wabongo tunajiliwaza vipi sasa?
Ndugu yangu ana shida. Tayari
Shida nini tena?
Unajua walishaongea washamaliza kwenye simu.
na Umeshamalizana.
Tutaambia nini watu?
Umeshamalizana.
Kwa sasa hivi kilichobaki ni kukamilisha tu.
Yeah, ratiba.
Yeah, kabisa.
Tushaondoka make hamna namna.
Na ubaya ni kwamba kufungwa mechi zote.
Yeah, I see itakuwa mbaya sana.
Yes,
Bora tupate hata draw.
Bora watu wajikakamue. By the way, Baby Sky jana
sir.
Tupate draw.
yeye anasema hapendi pressure, kwa hiyo akasema bora tu akae zake ndani asikilize mziki. Kwa hiyo hakuangalia kabisa mechi.
Nani anataka pressure nani? Mimi nilikuwa nafuatilia sana mpira. 2004, 2005, 2006 nilikuwa nafuatilia sana mpira, lakini pressure ya mpira si, yani si, nilisema nikiendelea hivi naweza nikaja nikafa kwa pressure bure. Kwa hiyo nikaamua taratibu taratibu, maana nikaanza kukataa taratibu.
Kujikataa.
Kwa hiyo nashangilia tu ile, unajua ile tu kwamba timu fulani ndo timu yangu, lakini sio kwamba nakuwa niko deep sana kwa sababu ya hayo jana yaliwatokea.
Jana ulinitania,
Nilikutania sana, nilikwambiaje? Nilikwambia unaona.
lakini I was strong. Ila kweli nilikosa raha. Yaani kama mashabiki wa mpira ndio wanakosaga raha hivi,
Yeah. Imagine. Yeah.
Yeah.
I see kazi wanayo.
Alikosa raha, nikamwambia sasa unakosa raha mpaka mwenzangu tunashindwa hata kusemeshana humu ndani hapa tumelala kitanda kimoja.
Uzalendo, uzalendo.
Umeona uzalendo gani huo?
Uzalendo. Uzalendo.
Ndo
Nilikuwa nasikia maumivu sana.
Kabisa.
tatizo la kuwa na mimi, ndo maana niliamua kukataa mapema.
Unajua kwa game ya jana imewaleta hata watu ambao waga washabiki mpira kabisa, mpira wa miguu. Unaelewa, kutokana na utaifa. So ilikuwa imewagusa watu wengi na ndio maana mtu akiumia huwezi kushangaa.
Taifa.
Kwa mimi nisingeweza kushangaa vitu kama hivyo.
Yaani ndio maana nasema ile feeling nilikuwa nao jana ndio ile mashabiki wa Arsenal wanakuwa nayo.
Kweli.
Yeah.
Yeah. Au wa Liverpool au wa basi.
Na mara nyingi
Wewe ni Arsenal?
Arsenal hiyo.
nimeipitia hiyo. Hiyo mara nyingi sana nimeipitia. Yaani na uzoefu nayo.
Unalala kwa tabu.
Yaani hata njaa usikii. Yaani imenitokea sana.
Hamna appetite.
Usikii njaa kabisa yani.
Mpira kitu kibaya sana.
Yaani unauma, yani unauma. Tamani uingie ule mpira kwa uzuie usiingie golini. Umeona inauma.
Haki ya nani? Kama ndivyo hivyo, si ndio maana na I'm happy kwamba mimi sio shabiki kihivyo.
Mimi nishakatana nikikwambiaga kwamba mimi ninapenda mpira haswa, mimi ninapenda mpira lakini
Ila najua lini hii uliamua kufanya hivyo.
yeah.
Siku Brazil wamepigwa 7.
Yeah.
Ile 7-7 7-1.
Yeah. Sikulala.
Uliulia.
Yaani sikulala, nilikuwa naona kama siamini, nahisi labda walikuwa wanafanya tu mazoezi, mechi itarudiwa.
Sema hata mimi pia. Hiyo siku yeah, niliumia sana.
Yaani sikulala, yani I say sita tena. Nakumbuka nilikuwa nimeenda nyumbani. Nilikuwa nimeenda nyumbani kama kulikuwa na kitu fulani, nikawa nimekimbia nyumbani mara moja. Kwa hiyo ile mechi niliangalia nyumbani. Hivi unajua kutaniwa, mimi babangu anajua mimi ni Brazil dam dam. I say baba alinitania. Yaani nilikasirika, yani nilikasirika, ilikuwa nikae wiki lakini niliamua kuondoka.
I say. So mchezo hiyo.
Kwa hiyo I say basi tukuachie pia wewe mwana SNS una mtazamo gani kuhusiana na mechi ya jana? Tunakamilisha mzunguko huu sasa wa mechi tatu tarehe 1 Julai, sio?
Yeah.
Then baada ya hapo tuwapokee kama Idris alivyosema, tupokee kwa shangwe as if tumerudi na kombe, lakini ni ngumu kwa kweli.
Yeah.
Yeah.
Utuwakilishe bwana, maana Omondi amesema yeye anajua atashindia wapi.
Ana mechi zake, ana mechi ambazo atashinda 7-0.
Kwa hiyo naomba na wewe basi usituangushe bwana, usio na utegemea Chris.
Atasawazisha. Haya basi, tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.